Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Nassor Amar. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia Wizara hii ya Madini. Mimi ni mjumbe wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumuunga mkono mjumbe aliyemaliza kuzungumza, dada yangu. Mheshimiwa Spika, tulivyopitisha hii sheria ya kurudisha masoko kwenye maeneo husika, sisi watu wa Geita ndo tulileta hiyo hoja mwaka 2017-18 na bunge lako tukufu likatupitishia sheria. Mheshimiwa Spika, sisi Geita ni wanufaika namba moja, na watu wa Simanjiro ningewashauri waje wajifunze kwetu. Tunakusanya sokoni pale karibia bilioni 3. Kwa hiyo wabunge, ningeomba tu, kila mtu amepewa neema tofauti, na mheshimiwa aliyezungumza hii hoja arizike, maana ana utalii mwingi. Arusha ni sehemu ambayo ina utalii mwingi. Tusioneane wivu, tuache na hii miji midogo nayo ikue kwa kukusanya service levy. Mheshimiwa Spika, swala la pili nilikuwa naomba kushauri Mheshimiwa Spika kuhusiana na swala la refinery. Mheshimiwa Waziri, unafahamu tumetengeneza refinery kubwa sana pale Geita, lakini pale Mwanza, na sisi kamati tulienda kutembelea. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaona kama tumewaingiza chaka wale waliowekeza ile biashara pale. Kwa mwenendo tunaoenda nao sisi wazoefu wa biashara ile, ningependa Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri. Mheshimiwa Waziri, hii dhahabu mpaka inaenda kwenye refinery unakuwa umeshatozwa mirabaha ya kutosha, wewe unafahamu. Lakini ukifika pale ukishafanya tena usafi ule unatakiwa ulipe tena 6%. Haiwezekani Mheshimiwa Spika kulipa 6% wakati hii dhahabu naweza kuibeba nikaenda nayo nje kule Dubai nikaisafisha kwa 0.25. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba kama mnaweza kuja na sheria kidogo ya kibabe kwamba usisafirishe mpaka kufanyia hapa, lakini hebu jiulize ungekuwa wewe ndo mfanyabiashara. Kwa hiyo ningeomba serikali ione namna ya kushusha hata kama ni 2% ikawa kivutio. Na hizi ndizo attachment za Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, kwamba watu wanapokuja hapa waje wajifunze vitu vingi. Tusiweke bei kubwa watu wakawa tena watoroshaji tukaanza kukamatana na kunyang'anyana. Ni vizuri tukatembea tukaiga kwenye hizo nchi ambazo tayari zina refinery na watu wanapeleka kwenda kusafisha kule. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri Mheshimiwa Waziri turudishe swala la minada ya madini. Tunapofanya minada ya madini tutaingiza watalii wengi sana kuja kununua kwenye masoko, na tutangaze tuna madini gani, tuna madini gani. Watu watakuja, asiponunua dhahabu, asiponunua madini, atanunua hata kinyago. Mheshimiwa Spika, naona tutakuwa tunaendelea kumsupport Mheshimiwa Rais katika ile filamu yake ya Royal Tour. Na twende mbali zaidi nchi yetu. Tutakapofanya hii minada, wazungu watakuja na watu wengine wageni, tutapata kipato kikubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba swala la minada pia liweze kurudishwa. Lakini lingine, nimesikia kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri kwamba una mpango wa kufungua duka sijui la vilipuzi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana kuishauri wizara. Unajua kwanza shirika letu la STAMICO ndo kwanza linaanza kupanda, lina madeni na uwezo wake ni mdogo. Mheshimiwa Spika, biashara inatakiwa iachiwe watu wa private sector. Kwa sababu kwenye private sector, Mheshimiwa Spika, sisi tunapeana kukopeshana. Ninaweza nikachukua kilipuzi au nikachukua carbon na kudai, inabidi nikasubirie mpaka uchome. Sasa nyewe watu wa procurement, sijui ugavi, sijui vitu gani, tunaenda kuziteketeza hizi hela wakati shirika lenyewe halijasimama. Tuiachie private sector ifanye hizi biashara kuliko kuingia kwenye vitu ambavyo naona hatutafanya vizuri. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, kuna lingine nitaka nichangie, dhahabu inayopelekwa sokoni. Mheshimiwa Waziri, upatikanaji wa dhahabu, wewe umetoka kwenye mkoa wa dhahabu, ninaweza kuwa hata natembea nikakaokota barabarani, pa kuuza ni sokoni. Nikifika sokoni kumeanzishwa mtindo, watu wako tena wanataka mpaka niwe na risiti nilikoitoa dhahabu. Sisi lengo letu ni dhahabu, na nchi yetu kimataifa ina dhahabu ambayo haina matatizo. Kwa nini tuanze kuhojiana?
Kwa nini tusiachie uhuru watu ambao pengine wanapata dhahabu kwa njia kama za kuokota iweze kuuzwa pale sokoni? La mwisho, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, mimi natoka mkoa wa Geita. Sisi ndo nufaika namba moja wa CSR. Nimemwona mkuu wa mkoa wa Mara anafukuzana na afisa mahusiano kwa sababu ya kutokutekelezeka kwa miradi. Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Geita ni waathirika wakubwa sana kwenye miradi ya CSR. Na kumekuwa na mabishano kati ya mgodi na halmashauri. Nakuomba waziri, utakapohitimisha hili nisichukue shilingi yako, uniambie ni lini uko tayari tuwaite GGM kwako na sisi baraza tuje kwako, ili uje tuwekee msimamo mzuri ili kazi zikaweze kwenda kutekelezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.